Kuhamisha jina langu katika daftari au vitabu vya wachawi. Unajua Mungu ana vitabu vyake ambavyo vinanakiliwa, linaandikwa jambo lolote ambalo mtakatifu anatenda. Naye shetani upande ule mwingine wa giza, kuna vitabu vinaandikwa. Na siku ya leo tuwachukua sehemu moja tu ya mambo ile ambayo shetani anaandika. Anaandika majina ya watu. Oh, ribashada. Anaandika majina ya watu kwa ubaya, sio kwa uzuri. Mtu akiandika jina lako ana nia ya kukutumia na kukutumikisha kupitia jina lile. Kwa hivyo nataka tutulie, chukue daftari yako, kalamu, uandike kile ambacho tuendelea kufundisha. Ni ya muhimu sana ukachukue. Mpendwa, kuna uhusiano mkubwa sana ndani ya jina lile uko nalo na mahali unaenda, yaani mahali ambapo unabarikiwa. There is a great connection in your name and your success. Kuna uhusiano mkubwa sana. Ikiwa utafanikiwa, jina lako lazima liwe limetakazwa, lazima liwe sawa sawa. Mungu watu wale alitaka kuwatumia katika ufalme wake, aliwapa majina mapya, akawabadilishia majina. Tunaona Abraham alikuwa tasa wakiwa na mke wake, akabadilisha jina akamwita Abraham, baba wa wengi, baba wa mataifa. Sarai akawa tasa na mumewe, akamwita Sara. Tunaona Yakobo, Jacob, akawa mtu ambaye shida shida kisirani kila wakati, na ikafika wakati ikawa lazima abadilishiwe jina. Akimenyana, akawa na vita na Mungu, malaika wa Mungu usiku mpaka asubuhi. Na wakati mkafika, akaambia malaika, nibariki, nataka kujua jina lako, nibariki. Akabadilishiwa jina, akaambiwa kuanzia leo wewe hutaitwa Conman, utaitwa kanisa linalostawi katika jangwa, church in the wilderness that will prosper. Katika hali yoyote wewe ukiwa Yakobo utafaulu kimaisha. Akabadilishiwa jina. Wewe na mimi, kuna watu hawajui jina lao linamaanisha nini, hawajui ni nani aliwabadilika hilo jina. Na kama wiki iliyopita, kuna watoto wanazaliwa wanakataa kulia, kulia kilio ngee ngee, mpaka kuna kuja mtu wa ukoo, iwe changazi, awe mjomba, anataja jina la kiukoo ambalo linaambatana na kichawi, yule mtoto ananyamaza. Kuna wengine wanakataa kunyonya mpaka jina lile ambalo limefanyiwa mazingaubwe, mambo ya kichawi, likatajwa, akapewa, akaanza kunyonya. Kuna uhusiano mkubwa sana. Ikiwa utafanikiwa, jina lako lazima ulielewe vizuri sana. Tumeona hata watumishi wa Mungu wakibadilisha majina yao. Kwa msajili mkuu hutabadilisha, lakini unajiongeza majina mengi. Blessed so and so, Grace so and so. Unaweka jina lingine, unatakaza jina lako kiroho, kwa sababu jina la maana sana. Ikiwa kuna kiwango utapita ili upate kufanikiwa, lazima uelewe vile utabadilisha jina lako, utatakaza jina lako. Horibasha. We give your allegiance unto the Lord alone.
Wamekaa eti hivyo tu. Nataka tupate hiyo pambio. Jina inaweza kufanya uwe mkuu au udunishwe chini kabisa.
We give you the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Tukapigia Yesu makofi, anastahili. Ni yeye tu mkuu, hakuna mwingine. Oh, rabashala barabara. Unajua jina inapeanwa kabla mtoto hata awe katika mimba ya mama. Jina hupeanwa wakati mama ameduga mimba. Jina hupeanwa wakati mama amezaa mtoto. Hali hiyo yote tatu, yule mama na baba au mama peke yake huwa amejiandaa majina, na Mkristo, mtu ambaye anajua Mungu, huwa ameombea yale majina miezi, miaka kabla apate mtoto. Ni ya muhimu sana. Kwa nini? Wakati mtoto amezaliwa, ufalme ule mwingine, na wao wanataka kuchukua yule mtoto ili wamtumikishe katika kazi mbaya, kazi za kishetani maisha yake yote. Na Mungu atusaidie tukaelewe hii. Hapo ndipo unaona mtoto anasajiliwa kwa uchawi akiwa tumboni mama yake. Wakati amezaliwa anasajiliwa kwa uchawi. Huyu atakuwa mchawi na roho yake inaanza kufundishwa ya mambo ya kichawi. Huyu atakuwa kahaba na roho yake inaanza kufanyishwa kazi ya ukahaba. Huyu atakuwa jabazi na roho yake inaanza kufanyishwa mambaya. Vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu, yule mama na baba ambao ni watu wa madhabahu, ni waombezi, ni watu ambao ni wasifa, ni watu ambao wanasoma neno la Bwana, yule mtoto akiwa utumboni mwa mama, yeye huanza kusikia neno la Bwana. Anasikia sifa na kuabudu, anasikia maombi, anasikia neno la Bwana likisomwa, anasikia hewa na mazingira ya kanisa ya madhabahu. Wakati mtoto yule atatoka katika utumbo wa mama, mawazo yake yamesajiliwa katika ufalme wa Mungu. Kuna rekodi ambayo imenakiliwa. Mama ambaye alikuwa worshiper, anaongoza sifa na kuabudu katika madhabahu ya kwao. Na wakati walipiga ile picha, sijui wanaifanya nini, sio x-ray, mtoto alionekana amepiga magoti, anaabudu Bwana. Piga magoti. Wakati yule mtoto akatoka katika tumbo akafuatilizia, hao wazungu wanafuatilizia sana. Yule mtoto anaabudu hata kabla hajajua kuongea chochote. Sababu ni nini? Mazingara, jina lake likasajiliwa. Wachawi nao wanachukua lile jina, wanazika maziko, wanachimba kaburi, wanazika lile jina. Unauliza inazikwa namna gani? Wanaandika majina na wanachimba kaburi, wanazika na wanazika, naweka maziko, procession na kila kitu ya maziko. Yule mtu ijapokuwa yuko hai na anatembea, maisha yake imefungwa kaburini. Na hapo ndipo unaona watu wengi wako na shida sana kimaisha, kwa sababu mtu anataka kutoka katika jambo ambalo halielewi. Jambo hili anasikia ni kitu kimemfunga, ni kitu ambacho kimemsumbaisha, hakieleweki, lakini kitu hiki kama angelijua ni kitu ambacho ni cha kiroho. Na hapo ndipo unaona mtu anakuja afunguliwe katika madhabahu ambayo iko na ufahamu ya kufungua watu. Bizna ya mtu inaweza chukuliwa na pia izikwe. Inaweza chukuliwa iwekwe katika chupa, irushwe katika mto Chania, au wengine wanapeleka mpaka baharini. Yule mtu maneno yale yameandikwa katika ile chupa ya bizna yake, atajaribu bizna haitakuwa ndafu, kufilisika. Atachukua runi kutoka hii bank inafilisika, anaingia chama hii inafilisika. Hii maneno ninatoa ili tuwe tahadhari, tujue tuko katika vita. Pia jirani yako tuko katika vita. Kuna watu wamefugwa. Tunafuga kuku, tunafuga sungura. Kufuga ni kumaanisha kile kitu ambacho kinafugwa hakina uhuru wa kuondoka ile eneo kimepatiwa. Inaweza kuwa ni futi 5, futi 12, 20. Yule mtu hatoki compound ya nyumbani, hatoki. Wengine wamefungwa na kufungwa ndani ya nyumba, hata kunia ndani ya nyumba, na sio nyumba iko na choo ya kisasa. Wamefungwa na wamefungwa. Kuhamisha jina lako kutoka daftari za kichawi. Kuna watu majina yao iko katika madhabahu za kichawi katika cemetery, makaburini.
Unasoma yule mtu katika Injili takatifu anaitwa Legioni, alikuwa amefungwa katika makaburi. Hata wa sasa kuna watu wamefungwa makaburini. Ndoto zake anaona ndoto zake akiwa katika maziko tu makaburini. Anajiona tu katika maziko makaburini. Shaka ya takana maya. Taka niambie mtu, naenda kufunguliwa siku ya leo kutoka hizo ndoto mbaya. Utakata hizo nyororo. Milango hiyo tutafungua, tunavunja na utatoka kuwa mshindi. Haleluya. Kuna watu wamefunganishwa na nyanya yao. Huwezi enda siku tatu usijatembelewa na nyanya yako, na alikufa kitambo. Na ukiuliza anasema, unajua tulikuwa tumependana sana na nyanya. Wewe huyo alienda na hatuna uhusiano waliokufa, hakuna. Ikiwa mtu amefunganishwa na maroho ya kichawi, yale maroho yatakufuata kila wakati. Yatakufuata kila wakati. Hata uende Mombasa, hata uende Kisumu, uwe wapi, hizo roho zitakufuata. Ni roho gani ambazo ni za kichawi? Roho za ufukara ni department moja ya uchawi. Roho ambayo ni ya usherati na ukahaba ni department. Roho ambayo ni ya wizi, roho ya ulevi wa chakari, roho ambayo ni ya kuzurura ovyo ovyo. Unaona kuna watu hawezi tulia. Hapa hapa katika madhabahu hii, Roho Mtakatifu amewahi kukomboa msichana mmoja katika kesha. Hata pete zile alikuwa amevaa ziko kwa ofisi yangu, pete mbili. Wakati nilitoa pete moja haikuwa na shida, lakini ile pete ambayo ilikuwa kidole hichi ambayo ni cha agano, covenant finger, kuguza hivi tu mwanamke aliruka, akadigiria, akatoa sauti zingine funny funny, mpaka wakati alikombolewa. Baada ya wiki moja mama yake akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki sana, hata nitakuja kanisani nikuone. Nikamwambia usikuje kuniona mimi, ona Mungu wa Israeli aliyekomboa mtoto wako, sio mimi, mimi ni chombo tu. Akaniambia yule mtoto, yule msichana, kama ni saa 6 usiku wa manane, asikie haja ya kutafuta mwanaume, hakuna kitu kikemzuilia, si kafyu, si polisi, si nini. Alikuwa anapenya tu, iwe ni kuandirisha, iwe ni nini, hatua tu akimbia akutane na mwanaume. Hajali ni mwanaume aina gani, akutane tu na mwanaume. Kifungo unafuatiliziwa na mashetani na maroho ya kuzimu, ukajiharibu. Shaka ya taka. Mungu atusaidie. Sijui kama unajua maana ya jina yako. Siwezi fundisha leo, ni ngumu, ni nzito. Tutaitafutia wakati mwingine. Note hii point. Yule mtu ambaye anakupa jina anakuandaa maisha yako wewe na maisha yako ya baadaye. He who gives you a name prepares you for the now and the future. Kwa maana jina inakuelekezea katika ushindi au kushindwa. Oria sadaka ya labayana. Jina likitajwa, mapepo yale ambayo yamefunganishwa na hiyo jina huinuka. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Jina likitajwa tu, kuna mapepo yanainuka yafanya kazi kulingana na hilo jina. Ufalme wa Mungu kuna jina inatajwa ili nguvu za Bwana zianze kufanya kazi. Kwa jina la Yesu, toka! Unaona mapepo yatoka. Katika ufalme ule mwingine kuna jina limetajwa ambalo lipeanwa katika njia za kichawi, mapepo yanaitwa yanakuja kutia nguvu yule mtu. Ambia jirani yako, kuhamisha Jina langu kutoka daftari za kichawi kwa sauti.
Kuhamisha jina langu kutoka daftari za wachawi.
Hiyo lazima tuhamishe siku ya leo. Shidika na mayandurubu shikara mazai. Nyuma ya kila jina kuna nguvu ila ya kukupata ufaulu katika maisha, uwe hai, au jina linakupa magonjwa, linakupokonya uzima, au linakuelekezea katika kisirani. Nguvu iko katika jina. Jina la Yesu liko na nguvu ya kuponya. Jina la Yesu liko na nguvu ya kuokoa. Jina la Yesu liko na nguvu ya kuinua. Jina la Yesu liko na nguvu ya kukutenganisha na uovu wowote, kwa sababu ni jina ipitao majina yote. Piga Yesu makofi. Jina la Yesu, jina la Yesu inazuilia, inakuondoa katika kila laana, kwa sababu ni jina la maana. Jina la Yesu ni jina ambalo hata wachawi wakisikia wanapiga magoti, wanaanguka chini. Jina la Yesu. Hebu nisome andiko ujue hata mimi ni wa kiroho, ninajua maandiko. Wakolosai 1:13. That is our scripture reference. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Oh, rishaka ya lababuria. Hebu sikia mtu wa Mungu. Kuokoka sio kuokoka tu. Kuna mambo mazito sana ndiposa tukakuja kwa Yesu. Na kuna mambo matatu ambao siku ya leo nataka tuelewe ili tukajue jinsi ya kuhamisha majina yetu kutoka daftari za kichawi. Kwa mfano, wana wa Israeli walikuwa wamebatizwa jina, wao ni mateka, ni maabusu, wako chini ya Farao na watu wake katika nchi ya Misri. Walikuwa watumwa, hiyo ndio ilikuwa jina yao katika nchi ya Misri. Wanatumikishwa, wanafanyishwa mambo mazito, wanapigwa kwa sababu wao walikuwa watumwa. Hey. Mungu alikuwa hajawaondokea, walikuwa tu watu wa Mungu. Ni kama sisi tu tumeokoka na watu wengi wako chini ya ufalme wa Misri, wako mateka kwa jambo hii na kwa jambo ile lingine. Oh, rashada baraba. Juzi ya jana Friday, Ijumaa, nimeenda maziko na ndugu yangu Wafura, tukaenda mpaka karibu na Chuka. Na mchungaji aliyesimama kuashiria Injili akasema hivi, alikuwa mfupi sana. Ndiposa akapata mtini mkuyu aone Yesu mzuri kabisa, amuone vizuri. Mchungaji akasema kuna mambo lazima tukaache ili tukaone Yesu. Alikuwa mtoza ushuru, mwizi. Alikuwa KRA ya wakati ule. Alikuwa anaongeza ongeza watu pesa. Ni kama Kajo government, watu wale ambao wanahamisha watu vibada vibada. Lakini ili amuone Yesu, kuna mambo angefanya agharimie akamuone Yesu. Kuna mambo ya kuacha na kuna mambo ya kufanya ili ukaone Yesu. Uache uovu, uache kisirani, uache mambo ambayo ni ya masengenyo, gossip, uache usherati, uache ulevi, ili upae juu pahali patakatifu ambao Yesu ako juu, ili mkakutane naye. Unaweza kuwa ufupi wako ni usherati na uzinzi na mambo mengine. Kuna watu ni wachungaji lakini sio mimi. Wanatoa koti wanaweka kwa mwanamke sio mke wake, wanazini, wanasherati, na Jumapili anakuja kwa madhabahu kusema tulikuwa na Mungu. Mungu gani? Sema vizuri, mlikuwa na shetani. Na itakuwa poa. Mungu atusaidie. Ambia jirani yako Mungu atusaidie.
Mambo wana wa Israeli waliondolewa Misri ili wahamishwe, na ndio tunaona saa hii. Na nimesoma ya mambo. Jambo la kwanza, unaokolewa. Kumaanisha ya kwamba taarifa imefika kwako ya kwamba umeokolewa, umetolewa Misri. Hiyo ni taarifa umepata. Na ndio tunafanyisha mtu tomba hapa ya kwamba umetolewa katika Misri, umetolewa katika ufalme wa Shetani, na sasa umeanza safari ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Oh, rashadaka na Masai. Taarifa kuja si kumaanisha nguvu za shetani zimeondoka. Nataka mtu aelewe. Musa na Aroni walileta taarifa kutoka kwa Mungu wa Israeli, na wana wa Israeli wakiwa katika utumwa wakaambiwa, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye anaitwa Mimi Ndimi, amewakumbuka na tutawaondoa, nguvu za Mungu zitaondoa ili tuende katika nchi ya Kanani, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Na mbali wakakaa pale, wakachapwa, wakafanyishwa, wakatumikishwa kazi na Wamisri. Vivyo hivyo kuna watu wameokoka na wangali ni mali ya shetani. Mungu atusaidie. Lazima tufanye kazi nguvu sana ili tukaondoke pale. Watu wameokoka na wangali wagonjwa, wangali wamelemewa na umaskini, laana zimewakalia na wangali wanaendelea kukaa katika mikosi. O Roho Mtakatifu, naomba alasiri ya leo ukachuke katika madhabahu hii na hekima na ufunuo, ili tukaweze kufahamu yale ambayo tunafundishwa siku ya leo. Kuokoka ni kupata taarifa ya kuokolewa. Watu wameokoka lakini vitabu vyao vingali vimeandikwa katika daftari za kichawi na zingine zimefunganishwa na madhabahu za kishetani katika makaburi. Mungu atusaidie. Jambo la pili, tuko katika Wakolosai 1:13. Tumesoma mstari moja. Pointi ya pili, unahamishwa. Unapata taarifa ya kuokolewa. Ya pili, unahamishwa. Wana wa Israeli walihamishwa kutoka Misri waende safari ya kwenda nchi ya Kanaani, nchi ya kubarikiwa. Lazima wangetembea physically na lazima wangeacha vitu ambavyo walikuwa wametamani Misri, na nchi ya Misri lazima wangeiacha. Nasi lazima tuache vitu vya Misri, lazima tuache wa Misri, lazima tuache vitu vyao vizuri, tuondoke tuelekee Kanaani ambao hatuijui. Lazima tukaongozwe na Roho Mtakatifu atupeleke, atuingize katika nchi ya ahadi. Hapa kuna maanisha lazima uwe mtiifu, lazima uelewe neno la Bwana, lazima utii sauti ya Bwana. Wakati ukifika Roho Mtakatifu aseme simama, unasimama, kwa sababu waliongozwa usiku na moto, mchana wakaongozwa. Na ikawa kuna wakati ilikuwa ni wapumzike, ni wakati wa kupumzika. Kupumzika ni kufanya nini? Kuingia katika maombi ya kufunga. Unaacha shughuli zote. Mbia jirani yako unaacha shughuli zote, business zote unaacha. Ikiwa ni duka unaweka kifuri. Ikiwa ni furaha unafunga. Na unaingia katika maombi. Angalau uongee na Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Safari lazima tutii neno la Bwana. Nimewaita watu hapa, nimeashiria neno la kinabii, prophetic word. Neno umelipata. Kuna wengine nimeambia wewe umebarikiwa, uko na kipawa hiki, na wewe utakuwa hiki, na wewe utaenda ng'ambo, utaenda Ujerumani, na wewe utapata visa ya aina.
Angalia, ananiangalia macho makavu tu. Hiyo lazima uipokee kwa sababu sio mimi. Usikanizoee. Ambia jirani yako usikazoee mchungaji wako. Mwambie kabisa usikanizoee. Mimi ni sauti ambayo inaongea kwa niaba ya Mungu. Na wakati niko katika hiyo action, niko katika roho wa Bwana, kile ambacho ninaachilia si changu, kinatoka direct kutoka kwa Mungu. Nakwambia hutakuwa na shida tena katika ndoa yako. Receive the breakthrough in marriage. Ninavuja roho ambayo ni ya mvuja ndoa. Ondoka. Imefanyika. Anza kutembea, imefanyika. Jinsi wewe umebarikiwa. Hallelujah. Inaitwa imani ya mabavu, radical faith. Ambia jirani yako imani ya mabavu. Inaita vitu ambavyo havimo kama vimo. Mtu ni mgonjwa unaita uponyaji katika jina la Yesu. Hana pesa, pokea pesa katika jina la Yesu. Utaajiriwa katika jina la Yesu. Unapokea na unaanza kutembea mtu ambaye amepokea kutoka kwa Bwana. Hii ndio imani ambayo inafurahisha Mungu. Waibrania 11:6, without God it is impossible to please him. You must believe that he exists. You must believe that he is, and he is the rewarder of them that seek him diligently. Lazima tumtafute kwa dhati. Ora shaka karabaraba. Horia sitika ya rababu. Tumeokolewa. Pointi ya kwanza. Jambo la pili, lazima tuhame. Ambia jirani yako lazima tuhame. Lazima tukahame kutoka Misri, tukatoke katika vitu vitamu vitamu ambavyo havina maana. Ora shikara baba. Sioni ukiwa mtumwa na unaambiwa wewe umebarikiwa. Unabebeshwa mizigo mizito ya ulevi, ya ukahaba, na shetani anakuambia wewe uko poa. Unatembea kama uko ushi na bedroom ile inaitwa night dress katika town street. Ati ni fashion. Umefungwa macho na akili. Huoni unatembea ushi. Unaona kama uko katika fashion. Na humo katika fashion unatembea uchi mnyama. Haleluya. Niangalie vizuri. Moza chomoa area vizuri, niangalie vizuri. Vaa vizuri. Ambia jirani yako dress modestly. Mwambie dress modestly. Wacha kuvaa kibedroom, wacha kuvaa uchi mnyama. Tembea mzuri. Hata wewe ambao uko na suruali, uko na matako, ili suruali ikakae hapo, wacha kusagisagi na kutembea kama baboon. Waka suruali vizuri, funga. Ambia jirani yako funga suruali vizuri. Uko na matako, ili suruali ikakae mzuri. Haleluya. Hebu tukapigie Yesu makofi. Lazima tuwe tofauti na Wamisri. Inua sauti sema lazima tuwe tofauti. Lazima tuwe tofauti na Wamisri. Haya ya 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 ya. Ambia jirani yako moto. Mwambie fire. Haya ya ya ya. Unajua Yesu anakuja kutuoa. Hawezi akaoa mtu ambaye hajui kuvaa vizuri. Suruali inakalia hapa, dress lazima ivae vizuri, sio kama bedroom. Lazima avae mtu, aoe mtu ambaye anajua kuvika nguo vizuri. Bi harusi anajifunika kabisa. Ni wangapi wameona bi harusi? Si amejifunika vizuri? Ambia jirani yako jifunike vizuri. Jifunika vizuri. Mwili wako ni wa Kristo, sio wa kila mtu. Wasichana wako kagogwe bode kama matatu hivi. Utakuwa umebodeka bodeka. Yesu akikuja atakuja atakuta mtu mbodeka bodeka. Ambia jirani yako mimi si boda bodeka bodeka, mimi si matatu. Haya ya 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 ya, piga Yesu makofi. Mwambie fire! Mwambie fire! Lazima tutoke Misri. Aya ya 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 ya. Lazima tukatoke Misri. Lazima tuhame. Na kuhama ni kuhama. Unatoka huku mpaka na bata zako, kuku zako, nguo zako, viatu yako, kwato za wanyama. Hakuna kitu tunaacha Misri. Chetu ni chetu, ni cha Mungu. Tunaenda nacho mpaka Misri. Sema tuhame. Lazima tuhame.
Tuhame wapendwa. Aya. Yule mtu anakuja katika duka yako na kioski yako, akikuangalia hivi asijue huyu ameokoka. Si kuja kukuticha ticha na kufunga funga macho ambao ni ya ucherati, ya umalaya. Pana na kukuja milomo milomo ya umalaya. Akikuja kwako anajua huyu mtu ameokoka na huyu mtu amehama kutoka Misri, huyu ni mtu wa Kanani, huyu ni mtu wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Lazima tuhame. Lazima tuhame wapendwa. Oh, shakakana masai. Oh Jesus, we love you. Ya tatu. Sikia, ya tatu ni hii. Kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Tumeingizwa katika ufalme wa mwana ambao ni Yesu Kristo. We are the children of the kingdom. Haya. Mambo ni matatu. Kuondoka katika, kuingia, kupata kuokolewa, kuhamishwa na kuingizwa katika upendo wa mwana. That is the meaning of salvation. Na majina yetu lazima yapitie hizo hatua tatu. Oh, rashada bada bada bada. Unajua, wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, Mungu alikuwa hajaondoka. Katikati ya mateso alikuwa na wao. Musa mtumishi wa Mungu alikuwa anawaletea ujumbe. Mungu amesema ameona mateso yenu, vile mnateswa, vile mnatumikishwa na Wamisri, na amekuja ili awaondoe. Siku ya leo Musa ameleta ujumbe. Musa anasema majina yetu, wakati umefika tukahamishe majina yetu kutoka daftari za kishawi. Anayesikia sauti ya Musa atachukua hatua na ajue jinsi ya kuhamisha jina lake kutoka daftari za kishawi. Na hapo atakuwa ameanza kuingia nchi ya ahadi, nchi ambayo ni ya Kanani. We want to set our allegiance unto the Lord. Hebu tusimame. Ria mukitiara baburi boshanda. Robo shalala bada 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 bada. Yes Lord, yes Lord. Shiriri bikana makutaria roboshi. Oh. Ribara bara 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 bara. Yes Lord.
Hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe
Fanya declaration tukiwa tumesimama hivyo. Nataka uinue sauti yako, unakiri kile ambacho unataka kitoke kwako. Kwa hivyo tuinue sauti, usikajali nani yako karibu na wewe. Hii ni kanisa tunataka kuwa delivered, kukombolewa kabisa. Tarudia nyuma yangu. Sema, kuanzia leo jina langu halitaonekana katika vitabu vya wachawi.
Kuanzia leo jina langu halitaonekana katika vitabu za wachawi.
Mahali waliweka jina langu katika jeneza, katika pango, katika chupa, katika kibuyu, chini ya mti wa mgumo, juu ya mti wa mgumo, kwenye daraja ya Chania, kwenye makaburi.
Mahali waliweka jina langu katika gereza, katika pango, katika chupa, katika kibuyu, chini ya mti wa mgumo, chini ya mti wa mgumo, kwenye darasha ya Chania, kwenye makaburi.
Kuanzia leo nalitoa jina langu kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo natoa jina langu kwa damu ya Yesu.
Nakomboa jina yangu, naikoboa jina langu kwa damu ya Yesu.
Nakomboa jina langu, nakomboa jina langu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu komboa jina lako kwa sasa. Chukua dakika moja, komboa jina yako.
Yes, I rescue my name in the name of Jesus.
Mahali waliiweka kwa nyanya, mahali wakaiweka kwa shangazi, wakaiweka kaburi ya nyanya yako.
Akata ya rababa sentere baganda. Mahali waliweka jina langu leo ninaifungua, leo ninaifungua katika jina la Yesu.
Oh, ra kwa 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 seterekete randorobo seterekete ah rendere kesete nariboria rebosoloboshara nareboria riboroboroboseka rakakakarabarabarabarabarabarabarabaraba narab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 a narabarabarabarabarabarabaraba shakakakakakarabayando repredekerekezete nariba oba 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 riandorobo riandorobo masoshe masoheredekeyando reprakadaria rebondorobo marendere bere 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 riekedegedegedegeze.
Mahali walizika jina langu katika makaburi, ninalifungua leo, ninalifungua leo katika jina la Yesu Kristo. Najikomboa kutokana na vitabu za wachawi. Ninafuta jina langu kutoka kwa vitabu zao, ninafuta jina langu kutoka kwa vitabu vyao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta jina langu. Kata ya rababa bagande ribazekete mahando raboganda rabaria. Ninalitakasa jina langu kwa damu ya Yesu, natakasa jina langu, natakasa jina langu. Rosaka ya rababa bayande ribazekete mahando riabosi makuta ya rabaganda bayando ribikata ya rababozikata. Kupitia jina la Yesu natakasa jina langu na damu ya Yesu Kristo.
Ah, in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Nalihamisha majina ya familia yangu
Nahamisha majina ya familia yangu
kutoka mahali yameandikwa katika vitabu vya wachawi.
kutoka mahali yameandikwa katika vitabu za wachawi.
Kwa damu ya Yesu ninapokea uzima.
Kwa damu ya Yesu ninapokea uzima.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu napokea ushindi.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu napokea ushindi.
Kwa damu ya Yesu napokea uzima.
Kwa damu ya Yesu napokea uzima.
Kwa damu ya Yesu jina langu ambalo liko katika ukoo fulani, ukawekwa katika madaftari ya wachawi, ukawekwa katika makaburini.
Kwa damu ya Yesu jina langu ambalo liko katika ukoo fulani, kawekwa katika madaftari ya wachawi, nikawekwa makaburi.
Kuanzia leo nahamisha majina ya familia yangu, majina ya watoto wangu, jina ya babu yangu, jina ya bibi yangu, jina ya mke wangu, jina ya watoto wangu.
Kuanzia leo nahamisha majina ya familia yangu, majina ya watoto wangu, majina ya babu yangu, jina ya bibi yangu, jina la mke wangu, jina ya watoto wangu.
Kwa jina la Yesu nahamisha, nahamisha.
Kwa jina la Yesu nahamisha, nahamisha katika jina la Yesu.
Chukua nafasi, hamisha ya majina. Riba raba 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 hama raba raba.
Ninahamisha jina la watoto wangu, nahamisha majina ya watoto wangu kutoka kwa vitabu vya ukoo katika jina la Yesu Kristo.
Hamisha mume wako, hamisha mke wako, hamisha mtoto wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba.
Ninahamisha jina la mume wangu kutoka kwa vitabu za wachawi katika jina la Yesu Kristo.
Wahamishe, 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 wahamishe.
Ninahamisha, ninahamisha katika jina la Yesu Kristo.
Ra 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 ba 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 ba.
Nahamisha jina la dada yangu kutoka kwa vitabu vyao.
Na ra ba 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 ba.
Oh, shaka ya rabababo ribagandere bazikataha ribazeketekerebayando.
Na ra ba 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 ba. Hamisha bizna yako. Hamisha, hamisha bizna yako.
Nahamisha business yangu kutoka kwa wachawi.
Hamisha mahali umeajiriwa.
Ninahamisha, ninahamisha katika jina la Yesu.
Hamisha, hamisha mashamba yako. Rakakakakadarabaraba. Yeah. Raba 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 raba. Raba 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 raba. Wale ambao wameoa, nifuate. Ikiwa wewe ni mama, rudia nyuma yangu kwa sauti. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Wamama sauti, kwa damu ya Yesu nahamisha mume wangu kutoka mpango wa kando, kutoka kwa ulevi, kutoka kwa usherati.
kwa damu ya Yesu nahamisha mume wangu kutoka mpango wa kando, kutoka kwa ulevi, kutoka kwa usherati.
Kwa jina la Yesu ninamuhamisha, namuhamisha.
Kwa jina la Yesu namuhamisha, ninamuhamisha.
Wanaume tuinue sauti kwa damu ya Yesu. Kwa sauti, wanaume ambao wameoa, kwa sauti sema, kwa damu ya Yesu nahamisha mke wangu kutoka maroho ya usherati, maroho uzinzi, maroho ya gossip, kwa damu ya Yesu namuingiza katika uzima wa milele. Omba sasa, ombea mume wako, ombea mume wako, muhamishe, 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 muhamishe. Shakara bara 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 reke keke keke zete ah ra kwa satarakayana.
Kutokana na shetani. Oh, ninautakasa na damu ya Yesu, nafunika na damu ya Yesu Kristo.
Muhamishe ili hata wanaume wakimuona, ndio mume wako, mke wako ni msupu sana, ni mrembo sana, wanaume hawatamtamani kwa sababu ni mke.
Ninatangaza ya kuwa yeye ni mume wangu. Ninatangaza ya kuwa yeye ni mume wangu peke yangu katika jina la Yesu Kristo.
Hata wanaume, wanawake hawatatamani mume wako.
Hata kuwaza wanawake ukoo wao katika jina la Yesu.
Muhamishe, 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 muhamishe katika jina la Yesu. Hebu tuhamishe watoto wetu. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Muhamishe kutoka na ulevi, muhamishe kutoka na usherati, muhamishe kutoka na kutotii.
Ninahamisha watoto wangu kutokana na
Muhamishe, muhamishe, muhamishe. Ewe mzazi, muhamishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muhamishe, muhamishe, muhamishe kwa damu ya Yesu. Oh, raba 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 raba. Raba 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 raba. Nyota yangu nzuri sana.
nyota yangu nzuri sana,
Hebu sikia. Tukifika mahali nasema jina, usitaje jina yako. Mimi nataja yangu. Wewe utaje yako. Nyota yangu iliyo nzuri sana ambayo iko katika jina yangu Muhoro, ambayo ilichukuliwa na wachawi wakaipeana, wakapeana mtu mwingine, wakaiweka kwa madhabahu ingine.
nyota yangu iliyo nzuri sana ambayo iko katika jina langu Makena. Oh, oh,
Kwa leo, kwa sababu kwa damu ya Yesu nalihamisha, nalirudisha, nalihamisha, likarudi kwangu tena.
wakapeana naihamisha, nairudisha, naihamisha. Hey, inarudi kwangu tena.
Nyota ya utajiri njoo, nyota ya ushindi njoo, nyota ya kufanikishwa njoo, nyota ya uzima njoo, kwa damu ya Yesu njoo.
Nyota, nyota njoo, nyota ya ushindi njoo, nyota ya kufanikishwa njoo, njoo, njoo. In the name of Jesus.
Omba, omba, hamisha na uite nyota yako marakaraba.
Oh, shakaya baba ya nderekesere baba ya.
Omba na uhamishe nyota yako, uite nyota yako ya utajiri, ya uzima, ya ushindi, ora baba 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 baba, ya heshima, reposedekerebe na kwarandaraba marababu.
Nyota yangu ninakuita njoo. Mahali walikushika na kuchukua leo, waliobadilishiwa manyota, wale ambao walipewa nyota yangu na wanyang'anya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, I take back my star. Nyota yangu ambayo ni ya ushindi, nyota yangu ambayo ni ya kung'aa, ninaitakasa leo na ninaichukua.
Nairudisha nyota yangu ya ushindi, nairudisha nyota yangu ya furaha, nairudisha nyota yangu ya afya nzuri, nairudisha afya yangu ya ushindi, nairudisha nyota yangu ya kuheshimika, nairudisha, nairudisha, nairudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nairudisha, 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 nairudisha kwa damu ya Yesu, nairudisha, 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 nairudisha katika jina la Yesu.
I take it back, I take it back in the mighty name of Jesus. Nyota ya watoto wangu ninaitisha katika jina la Yesu. Nyota ya mzee wangu ninaitisha katika jina la Yesu Kristo. Nyota yangu ninakuita. Oh, nairudisha leo, nairudisha katika jina la Yesu. Oh, kapayanderekesere baba yandorobasikata ya mahali. Jina la Yesu.
Wanao biashara na ambao ni watarajiwa kuwa na biashara, lazima tuhamishe wateja leo. Sema tutahamisha wakuje kwa business zetu. Sema tutahamisha. Ay.
Yes.
Hata washirika tutahamisha watoke kilabu ya pombe, watoke katika ukahaba, tutahamisha wakuje katika madhabahu.
Yes. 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 Yes.
Ora baba baba baba, ora poseka.
Reketa baba sikata hando.
Sema kwa damu ya Yesu, ninawahamisha wateja wangu mahali waliopo katika Nyeri hii, katika Nakuru, kaunti zote Kenya hii, wakuje.
Kwa damu ya Yesu ninawahamisha wateja wangu mahali waliopo katika Nyeri hii, katika Nakuru, kaunti zote. Oh, wakuje.
Njoo, njoo, njoo mukanunue mali ambayo ninauza kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo, njoo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Waite njoo, njoo.
Wateja njoo, njoo.
Omba sasa, omba sasa.
Katika jina la Yesu Kristo ninaita wateja wangu.
Waite, waite wakuje kwa business yako. Iwe ni saloni, waite, walete kichwa, wasuke nywele, walete vidole, manicure na mani.
Oh, mahali popote walipo ninawaita katika jina la Yesu, wakakuja katika saloni yangu, ili wapo wakati ambapo wamefichwa na wafungua macho wakaweza kunitafuta na kunipata katika jina la Yesu Kristo.
Wala la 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 bakayanda. Waite, waite kwa business yako, waite kwa business yako. Makarabarabaraba, narababo, nakarandarababo.
Yeyote yule ambaye ana confused leo katika jina la Yesu ninatangaza nimeshindwa na wateja wangu watakuja kwangu katika jina la Yesu Kristo.
Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Waite katika jina la Yesu. Waite, waite, waite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Washirika wa kanisa hili ninawaita, ninawaita wakuje katika hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Ora bobo shekere, orebeberebekeshe, rebekekerebekeshe.
Mahali popote walipo ninatangaza wakuje mahali popote walipo, wasikie hii sauti na wakuje katika madhabahu ya neema, tukaweze kuabudu Yesu pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Wanaopita pita waite, waambie hamtapita tena, hamtapita mbele ya business yangu, mtakuja kununua, mtakuja kununua, na wahamisha wakuje. Ora shakayana, kwa katika jina la Yesu.
Rapasaka ya rabababosete mahali
Nataka tuhamishe sasa washirika potential watoke katika usherati, ukahaba, wizi, watoke kuwa ukaidi. Hebu tuwahamishe. Sema kwa damu ya Yesu, wote ambao ni washirika wa kanisa hii tunawahamisha mahali wako katika jimbo la Nyeri, katika jimbo la Nairobi, katika Mombasa, katika Kisumu, katika Nakuru, nje ya nchi hii tunawahamisha.
kwa damu ya Yesu. Wote ambao ni tunawahamisha katika Nyeri, tunawahamisha.
Njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
Jesus now.
Omba, omba sasa, wahamishe, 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 wahamishe sasa.
Ikataya mahandere kesere babosika.
Inua sauti, inua sauti, wahamishe sasa.
Katika hii madhabahu wakaweze kuja katika jina la Yesu Kristo.
Raka kaka kaka, lazima wakaokoke, lazima wakahamishwe.
Mahali walipo, wakasikie hii sauti, ninawahamisha, ninawahamisha walio katika usherati, walio katika ushirikina, wale ambao hawaendi kanisani, walio katika majumba, wanaofaa kuwa katika hii Nyeri.
Orabasika, tuwaingize katika upendo wa Bwana. Waite, waite kuanzia siku ya leo. Hawatapita pita kanisani tu, wataingia kwa kanisa, wataingia kwa madhabahu hii. Na waita, na waita katika jimbo la Nyeri.
Oh, I call you now Ninawahamisha, kutoka kuja katika madhabahu ya neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Makarabarabaraba rabarabarabarabaraba rekete rekete na Rwanda rababo na Rwanda rababo na rekete gere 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 na rababo robo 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 na rabarabarabarabarabara na rabarabarabarabarabara na rabarabarabarabarabara na rabarabarabarabarabara shakarabarabarabarabara reke gere gere gere.
In the mighty name of Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Asante kwa kazi.
Jina la Yesu. Hebu sikia. Nataka sasa tufute majina yetu kutoka vitabu vya wachawi na tuandike majina yetu katika kitabu cha uzima. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu. Inua sauti, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu nafuta jina langu kutoka daftari za wachawi.
Nafuta jina langu kutoka daftari za wachawi, kutoka madhabahu ya kishetani, kutoka makaburini, kutoka majeneza, na leo naita jina langu.
Yes. Na leo naita jina langu.
Njoo, njoo, ingia katika uzima, ingia katika uzima, ingia katika upendo wa Mungu, upendo wa mwana wa Mungu, ingia katika upendo wa mwana wa Mungu.
Njoo. Yes, ingia katika uzima. Ingia katika upendo wa Mungu. Oh yes.
Ita jina lako sasa.
Katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Ita jina lako. Ora sika ya labayada. Ora baba baba baba. Fukua makaburi, vunja majeneza, vunja majeneza mahali jina lako limewekwa.
Ninaita jina langu, nikatoka mahali nilipofunikiwa, nikatoka mahali nilipofinyiliwa.
Vunja, fukua makaburi.
Ninafungua hiyo chupa, ninafungua hiyo makaburi, ninafungua mahali nilizikwa.
Pasua, pasua, pasua mapango.
Leo katika jina la Yesu naita jina langu, jina langu njoo, jina langu njoo, jina langu liletawa nasema, jina langu liletawa jina langu liletawa toka,
Ora sika, enda chini ya mto Chania, ondoa jina lako juu ya miti ya migumo. Ora sika, ondoa jina lako. Ora sika karabasika, andika katika vitabu vya uzima. Ora sika yala, ola baka yala, ola baka yala.
katika uzima. Kuwa na Farao wakati wote.
Naandika jina lako Muhoro katika vitabu vya uzima.
Ninakuita Makena, toka, toka na kufunikiwa.
Naliondoa katika chini ya mto Chania, naliondoa katika makaburini ya mababu, naliondoa katika makaburi ya nyanya, naliondoa katika chupa, naliondoa katika kibuyu, naliondoa katika juu ya migumo, naliondoa, naliweka katika mikononi mwa Mungu wa Israeli, Yesu mwana wa Mungu, naliweka katika upendo wa Bwana.
Njoo, toka tena kwa jina la Yesu, toka katika ufalme wa Yesu, toka katika ufalme wa Kristo, toka katika ufalme wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita we jina langu, njoo katika kitabu cha uzima. Oh, shakaya baba, ninahamisha, ninahamisha jina langu, ninahamisha jina langu, ninahamisha jina langu katika jina la Yesu.
Ai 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 ai. Nakarababo, nakarababo, nakarababo.
Nahamisha jina la watoto wangu, majina yanahamisha katika jina la Yesu Kristo.
Rabarabarabarabarabara.
Njoo katika ufalme wa Bwana, njoo katika ufalme wa Kristo.
Makarabakarabarabarabaraba.
Wewe sio wa kwenda kwa vitabu, wewe sio wa kwenda kwa ushirikina, wewe sio wa kwenda kwa wachawi, wewe sio kuitanishwa na wachawi.
Rabarabarabarabarabara. Marabarabarabarabaraba. Marabarabarabarabarabara. Marabarabarabara. Kwa jina la Yesu.
Njoo katika jina la Yesu. Amen.
Sema Baba, kwa damu ya Yesu, mashetani waliosikia jina langu wakati nilizaliwa, kwa leo kupitia damu ya Yesu naliondoa jina yangu kwa haya mashetani, naliweka katika vitabu vya uzima katika jina la Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu, shetani waliosikia jina langu wakati nilizaliwa, kwa leo, kwa damu ya Yesu naliondoa jina langu kutoka kwa shetani, naiweka katika vitabu vya uzima katika jina la Yesu.
Omba, omba sasa, omba sasa.
Raposeketara baba yando waliolisikia jina langu wakati nilipozaliwa, na wakalichukua na kulifuta, na wakalichukua na kulifikia, wakalichukua na kuliandika kwa vitabu zao.
Reko shakarabayara rabarabarabara. Hawatatumia jina langu bora tena. Jina langu nalifunika na damu, kwa damu ya Yesu, nalifunika kwa damu ya Yesu.
Leo ninalihamisha katika jina la Yesu Kristo.
Mashetani, mashetani ya ulevi, mashetani ya usherati, mashetani ya kifo.
In the mighty name of Jesus. Ninahamisha jina langu katika jina la Yesu.
Naondoa jina langu Muhoro. Makarababababa.
Ninalihamisha kutoka kwa vitabu vyao, ninalihamisha kutoka kwa midomo yao katika jina la Yesu Kristo.
Marababababababababa. Makakakarabarabara.
Ninahamisha jina langu, ninahamisha jina langu in the mighty name of Jesus.
Makakarabarabara. Makakarabarabara. Barabarabarabara.
In the mighty name of Jesus.
Makarabarabara. Katika jina la Yesu.
Nahamisha kwa jina la katika jina la Yesu. Amen.
Sema kwa jina la, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu naondoa jina langu,
Naondoa jina langu. Taja jina lako. Naondoa jina langu Muhoro kwenye magereza ya wachawi, kwenye misaraba ya wachawi.
naondoa jina langu Makena kutoka kwa
Leo katika jina la Yesu nalikomboa kwa damu ya Yesu.
kwenye msalaba ya wachawi. Leo katika jina la Yesu nalikomboa katika jina la Yesu.
Komboa jina lako, komboa jina lako sasa kutoka misalaba ya wachawi, kutoka na madhabahu ya kishetani, kutoka na magereza ya wachawi.
Ninalikomboa kutoka kwa midomo ya wachawi. Ninakomboa jina langu Makena kutoka kwa misalaba ya wachawi katika jina la Yesu Kristo.
Komboa, komboa jina lako, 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 komboa jina lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
I set myself free. I set my name free. Yes, I am free. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Through the blood of Jesus, I set myself free.
Raka ya la la ba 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 ba. Ba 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 ba.
Ninafuta jina langu kutoka kwa vitabu vyao katika jina la Yesu Kristo.
Liondoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ba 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 ba.
In the blood of Jesus.
Makara ba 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 ba.
Oh, shaka ya baba baba.
Katika jina la Yesu. Ndio nyuma yangu. Kwa damu ya Yesu naondoa jina langu mahali nimeodholeshwa katika umasikini, katika magonjwa, katika maroho ya ukahaba, katika maroho ya ujambazi.
Kwa damu ya Yesu naondoa jina langu mahali imeombolezwa, katika umasikini, katika magonjwa, katika ukahaba, katika mara ujambazi.
Kwa jina la Yesu naondoa jina langu katika roho ya umasikini.
Kwa jina la Yesu ninaondoa jina langu kutoka kwa roho ya mashere.
Omba sasa, ondoa jina lako, ondoa jina lako.
Oh, shaka ya baba.
Halitaandikwa katika majeneza, halitawekwa kama kaburini, haitaorodheshwa katika uchawi, katika usherati.
Riaba zekete kere babo. Riaba kandoro bosikataha. Naondoa jina langu
Ondoa, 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 ondoa.
mahali ambapo walinipeleka leo ninaliondoa katika jina la Yesu Kristo. Ninakomboa jina langu
Jina yetu, aondoe jina langu kwa vitabu vya wachawi makaburini, aondoe jina ya mke wangu, mume wangu kwa vitabu vya shetani, aondoe jina la mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa hiyo wameandika makaburini, aondoe jina ya bisna yangu, jina ya madhabahu hii, aondoe jina langu mahali imeorodheshwa ili nisikafaulu katika masomo. Rudia nyuma yangu. Kwa damu ya Yesu na kuomba Roho Mtakatifu alasiri ya leo ukanisaidie, ukulihamishe jina langu kutoka vitabu vya kichawi, kutoka magereza ya wachawi, kutoka majeneza, kutoka makaburini.
Kwa damu ya Yesu. Kuomba Roho Mtakatifu alasiri ya leo ukanisaidie kulihamisha jina langu kutoka vitabu vya kichawi, kutoka kwa magereza ya wachawi, kutoka majeneza, kutoka makaburini.
Hamisha jina ya mume wangu, hamisha jina ya mke wangu, hamisha jina ya watoto wangu.
Yes. Hamisha jina la mume wangu, hamisha jina la watoto wangu katika jina la Yesu.
Omba sasa, wahamishe, wahamishe. Kiriko shike karia darabakaya ore bebe rama mama, usimchike, usimchike, wachana naye.
In the mighty name.
Usimchike, usimchike. Kusiwe na haja anamchika.
Ninahamisha katika jina la Yesu.
Ondoa wachazi hapo, wasikamchike.
Ninahamisha katika jina la Yesu Kristo.
Achana na yeye, achana na yeye, ahudumiwe na Roho Mtakatifu. Achana na yeye. Ora shaka kana mayara rabayana. Hamisha majina, ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie.
Asante Roho Mtakatifu.
Ambia Roho Mtakatifu akusaidie.
Oh, fanya kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Raba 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 raba.
Oh Lord,
Oh raba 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 raba. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Oh rareketeke.
nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie kuhamisha haya majina, nisaidie kuhamisha majina yangu, nisaidie kuhamisha majina ya watoto wangu, nisaidie kuhamisha majina ya mume wangu kutoka katika vitabu vya wachawi katika jina la Yesu Kristo.
Rareketeke raba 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 raba. Na kraka raba raba. Omba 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 omba. Raba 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 raba. Oh raba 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 raba. La kraka raba raba. La kraka raba raba raba.
Ninahamisha mahali ambapo walinitupia, ninalitoa, ninalifungua katika jina la Yesu.
La kraba raba raba raba. Lete kerebe, lete kere.
Nafungua majina ya watoto wangu, ninafungua, ninafungua, ninahamisha katika jina la Yesu.
Omba, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Rerebe, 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 rerebe.
Oh, kayara baba ya ndorobo tere mahande pere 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 sotoro baya ndoro yakata mayande rekete sekete katabababo shantere baya ndorobo sikata yara baba rabababo sika hamaka ndoroboria oli sere setere maraka ya ndororosi rababo sakayara ya ndorobo setereba mama yakayaba ya ndoroko torobo sakayande sakaya ndoroko tere sekete
Yaraba raba raba raba. Yaraba raba raba raba. Yaraba raba raba raba. Naondoa majina ya watoto wako George, Peter and John, na watoto wake zao na watoto wajukuu. Oh raba baba baba, wamejukuu, na waondoa katika orodha ya makaburi, orodha ya kifo, orodha ya magonjwa, katika vitabu vya hatari, katika vitabu vya waabudio sanamu, katika vitabu vya waabudio shetani, na viondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nahamisha na kuweka katika kitabu cha uzima. Nahamisha jina ya mke wangu kutoka vitabu vya shetani, kutoka vitabu vya kichawi, vitabu vya ukoo, na viondoa madhabahu ya ukoo, naondoa, naondoa, naweka katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Ora baba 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 baba. Hebu sikia, sema kwa damu ya Yesu nahamisha jina langu kutoka madhabahu ya kichawi, kutoka katika majeneza ya kichawi.
Kwa damu ya Yesu nahamisha jina langu kutoka madhabahu ya kichawi, kutoka katika magereza, katika jina la Yesu ninahamisha jina langu.
Hamisha jina yako, hamisha jina yako kwa damu ya Yesu.
Oh, nihamisha jina langu leo katika jina la Yesu Kristo.
Arakakakakadabaraba. Hamisha jina lako, rihamishe, rihamishe, riposika damu ya Yesu. Ora baba baba baba, makwa kwa kwa kwa, lete kererekete, ora takakanama, leke kede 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 kede, leke kede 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 kede, rama raba raba raba, laba raba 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 raba, raba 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 raba, raba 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 raba, raba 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 raba, ra raba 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 raba, raba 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 raba, raba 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 raba, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, saa hii ninafuta kazi malaika wa giza ambaye alipewa kazi kufuata jina langu, kulisimamia katika magereza ya shetani, kutoka makaburini. Kuanzia leo, moto, Roho Mtakatifu, achilia moto. Shomeka, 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 shomeka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shomeka, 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 shomeka. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Fire, fire, fire.
Aya, ya, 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 ya. Ati lazima tuwafute kazi. Sema kwa damu ya Yesu, wachawi wote ambao walipewa kazi kuandika majina yangu, majina ya mke wangu, majina ya mume wangu, Majina ya watoto wangu, majina ya bizina yangu, majina ya madhabahu yangu, majina ya kile ambacho umenipatia.
Wachawi wote ambao walipewa kazi kuandika majina yangu, Majina ya watoto wangu, majina ya business yangu, majina ya madhabahu yangu, majina ya kila ambacho umenipatia kuanzia leo.
Kuanzia leo, moto wa Roho Mtakatifu, chomeka, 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 chomeka.
Oh, moto rekete kabayando, chomeka katika jina la Yesu.
Hiyo vitabu ichomeke, vitabu ichomeke, chomeka, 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 chomeka kwa damu ya Yesu. Chomeka, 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 chomeka. Ragagagagarabaraba. Sema kwa damu ya Yesu, nalihamisha jina langu kutoka matatizo yote ya kishetani, magonjwa ya kishetani, umasikini wa kishetani, naliweka katika kitabu cha uzima. Ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie, kanisaidie. Omba sasa. Shalabarabaraba. Ribarabaraba. Nakaraba. Merebereberebere. Omba, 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 omba. Nirikuya durababu. Naribori aribo shalalaba. Yerebere. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu.
Amen.
Inua sauti.
Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen.
Haleluya.
Oh, wewe ni
Wewe ni. Inua sauti. Amen. Haleluya.
Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah.
Wakati huu nataka nikupe nafasi haraka sana. Wewe ambao umesikia unataka kuhamisha jina lako kutoka chochote ambaye tumetaja kibaya, kimbia sana kwa madhabahu. Hatuna dakika nyingi, nataka kufunga. Kimbia kwa haraka.